Na chama cha ODM kimemsuta kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka kwa kudai kuwa ODM iko kwenye njama ya kutaka tume ya IEBC kupitia uteuzi wa makamishna na mwenyekiti mpya wa tume hiyo. Katibu Mkuu Edwin Sifuna amesema kuwa ODM haijaingililia kamwe uteuzi huo na kushikilia kuwa uteuzi unafanyika kulingana na katiba. Mwanahabari wetu David Muthoka na taarifa hiyo.
Kuvuta nikuvute kati ya kinara wa ODM Raila Odinga na upinzani ukiongozwa na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka imepamba moto.
We've also reviewed the political situation in the country generally and some of allegations or accusations that have come against the party.
Siku moja baada ya Kalonzo na viongozi wengine wa upinzani kudai kuwa ODM na UDA wanataka kuteka IEBC kupitia uteuzi wa makamishna wa mwenyekiti mpya wa tume hiyo na hata kutishia kukataa majina yatakayopendekezwa, chama cha ODM kimemjibu Kalonzo.
For the record, this process is being conducted in full accordance with the NADCO report. It is also common knowledge that NADCO was chaired by none other than the Honorable Kalonzo Musyoka, the leader of the Wiper Party. In fact, one of the candidates who've been shortlisted as a member of the commission is Honorable Musyoka's advisor, and this is fully within the candidate's constitutional rights.
Chama hicho kinasema kuwa hakijaingililia uteuzi huo ulioingia wiki ya pili.
The law grants the selection panel the authority to determine its own procedures, granting it operational autonomy in executing its mandate. The panel should be allowed to independently execute its mandate without political interference or indeed any other interference. We view the accusation by a section of Azimio leaders as an attempt to preemptively discredit the panel and the outcome of the entire process. Kenyans have waited a very long time to have an electoral commission in place, and we will not countenance any attempts to derail or delay that process.
Uteuzi wa makamishna wa IEBC utaendelea hadi tarehe 25 mwezi huu. David Muthoka, NTV, Nairobi.